Amua kuikomboa hiyo boma yako, itakombolewa kwa jina la Yesu. Now it is only through nini tunafanya kupitia kwa nini? Kupitia kwa maombi na kumtii huyo kuhani anayekuongoza. Ndio maana Tuesday tunakuaga na one on one, nikusaidie. Hali yangu iko hivi na hivi na hivi. Nao tukomboe hii boma, tunaikomboaje? Lazima nikupatie directions ambazo utafuata. Watu wakienda kwa wachawi na madhabahu za giza wanapenda kutii madhabahu, lakini watu wa Mungu hawajui kutii madhabahu. Ushaisikia mtu ameenda kwa mganga na akazoea madhabahu vile tunazoea? Hayazoiwangi hivi. Lakini kwa Mungu tunazoea madhabahu, na wanajuaga nikienda kwa mganga sitatoka vile nimeingia, lakini huku twende tu kanisani tuabudu, tutatosheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitii nabii na ile madhabahu inayofanya kazi hapa itakuwa inanena kwako na kutabiria kuanzia leo. Hii madhabahu ianze kuzungumza kwako in the name of Jesus. Sasa maandiko yanasema Mungu anatafuta mtu mmoja atakayefanya nini? Atakayeokoa. Bwana asifiwe sana. Hana mtu lakini anatafuta mtu mmoja atakaye. Unajua ndoa yako ikisimama, ndoa za ndugu zako zitasimama. Hakuna mtu ananielewa. Nasema ndoa yako ikisimama, ndoa za ndugu zako zitasimama. So Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye anaweza akasimamisha ndoa. So Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye anaweza akasimamisha familia. So Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye anaweza akasababisha uponyaji kwa hiyo nyumba. Nimekuja nikuambie, kama utajitolea kumtafuta Bwana na kuwa karibu na Bwana, hiyo boma yako inaenda kukombolewa, hiyo boma yako inaenda kufunguliwa. Ninazungumza na mtu siku ya leo ambaye yuko hapa anasema, niko tayari ili ya kwamba nyumba ya kwetu ikafunguliwe, ndoa zikafunguliwe. Naongea habari ya boma, hiyo boma ya kwenu ambayo watu hawajengi, unaweza kuwa wa kwanza kujenga, unaweza kuwa wa kwanza kujenga, unaweza kuwa wa kwanza kujenga. Inua mikono.